Karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital. Hii leo dawati la habari kuu linajikita zaidi kuzungumzia ubovu wa barabara unavyoathiri shughuli za maendeleo katika kata ya Uleling'ombe wilayani Kilosa mkoani Morogoro. Fuatana nami Benedict Msungu. Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, kata ya Uleling'ombe ina zaidi ya wakazi 4,000. Wananchi wa kata hii ambao wengi wao ni wakulima wamekuwa wakikumbwa na shida kubwa ya kusafirisha mazao yao kutokana na ubovu wa barabara. Wanasema barabara hizi zilizopo katika kata yao zimeharibika sana na kusababisha changamoto mbalimbali. Changamoto ya kwanza, wagonjwa wakizidiwa wanalazimika kubebwa kwa machela na kutembea umbali wa zaidi ya kilomita 30.
Kata zilizoanza hapa karibuni juzi juzi zimeonwa na zina mabarabara yanapitika na magari mpaka kwenye kata zao, lakini kata ya Uleling'ombe sijajua kuna tatizo gani. Hapa tumeua wanawake wajawazito kwa sababu ya usafiri, mbebe mpaka mkakute kwenye usafiri ameshaumia. Vichanga vingi vimefia njiani kwa kukosa huduma. Kwa hiyo hatujajua serikali inatuangaliaje watu wa Uleling'ombe.
Kero yetu ni barabara. Kuna wamama wajawazito akiumwa hapa anabeba machela kwenye pikipiki, haiwezekani bwana, anaumwa. Sasa machela kizamani cha ukoloni, sasa bado tunachuna ukoloni jamani, tuko wapi jamani? Tanzania ituone kama sisi ni Watanzania kama wenzao.
Taifa zima, nini tumekosa sisi? Kwa nini bajeti haitufikii sisi? Tuwaombe wahusika, tumuombe waziri mwenye dhamana na viongozi wanaohusika. Jambo hilo tunaomba kwa mikono miwili watusaidie ili tuweze kupata na sisi barabara.
Ya pili, wakina mama wajawazito wengi wao wanapata tabu kufikia vituo vya matibabu pindi wanapopewa rufaa.
Mama ukiwa mjamzito unaweza ukafia hapo hapo Uleling'ombe kwa sababu usafiri hatuna. Tunaomba jamani msaada sana, tusaidiwe. Usafiri barabara hatuna. Tuna machungu sana wana Uleling'ombe.
Ukiwa mjamzito tunazalishwa na mtoto wa kiume. Kwa hiyo tunaomba manesi. Tuliletewa dada mmoja nesi, alikuwa anatuhudumia vizuri, lakini alikimbia kulingana na changamoto za barabara. Kwa hiyo barabara inatuathiri sana. Tunapata misiba sehemu za mbali, lakini tunasafirisha miili ya marehemu kwa shida. Wakifika sehemu moja ilikoishia barabara, wilaya ya Mpwapwa Kinusi, ngoma zinagongwa, wananchi wanaenda kubeba miili ya marehemu, majeneza kwa shida. Unakuta sasa wakati mwingine inabidi ununue jeneza la hali ya chini linalowezekana kubebwa. Kwa hiyo tunaomba msaada.
Kwa hiyo tunaomba Rais, viongozi mbalimbali mtusikie, na sisi nao ni wanadamu, mtujali, mtuthamini, mtukumbuke. Kwa kweli tunahitaji kutuona kwamba mkitujali na sisi kama sehemu ina madini, sehemu ina tunalima, tuna mabonde mazuri, tunashindwa hata kutoa nyanya, nyanya zinaishia bondeni, zinafia huko. Watoto wetu wanakosa hata huduma, elimu zinakosekana, changamoto nyingi tunakosa. Kwa hiyo miaka nenda miaka rudi, tumekaa ni maduni tu, tupo, hatuendelei, hakuna chochote.
Huku wafanyabiashara wakikabiliana na changamoto ya kutumia gharama kubwa ya kusafirisha mizigo yao kwa kutumia punda na bodaboda.
Ukianza kupiga tathmini juu ya kusafirisha, gharama yake ni kubwa. Kutoka huko mwanzoni tulikuwa tunasafirisha kwa punda, maana yake unapakia debe tatu mpaka uende sehemu ilipo barabara. Kwa hiyo unakuta punda moja unakodi zaidi ya shilingi 8,000 mpaka uifikie barabara, ndipo uikute gari tuseme. Lakini baada ya hapo walau kuna mabodaboda saizi, mabodaboda unakuta gunia moja mpaka uikute sehemu ilipo gari, gunia moja linakwenda kwa 15,000. Kwa hiyo lina kosti hawa wananchi wa kata hii. Tunaomba msaada barabara. Tatizo kilio chetu ni barabara. Yapo mambo mengi, changamoto ziko nyingi, lakini tunaomba serikali ituangalie na sisi wakazi wa kata hii.
Shida tunayoipata katika hii barabara, maana yake tunatumia pikipiki zaidi. Magari njia haipitiki kwa magari.
Kwa hiyo usafirishaji wa mizigo kutokea hapa mpaka Kinusi tunatumia pikipiki. Na njia yenyewe changamoto tulizo nazo kwa pikipiki, maana yake mashimo haijatengenezwa. Mashimo ni mengi. Hata kwa pikipiki bado inatupa shida kidogo.
Licha ya jitihada ambazo wananchi hawa wamezifanya kwa muda mrefu kutengeneza barabara kwa kutumia majembe na sululu, lakini sasa wanaomba msaada kwa serikali.
Kwa hiyo hili ndio tatizo lililokwamisha maendeleo ya kata hii ya maendeleo, na watumishi wengi wanajitahidi hata kuhama kutokana na usafiri mbaya. Hii kusababisha kuzorotesha hata elimu na huduma za jamii kwa ujumla.
Vijiji vingine na kata tunazozunguka, mfano kata ya Ipera, kata ya Mbuga, wameweza kutengeneza kata mpya nyingine ya Galigali ambayo imezaliwa hapa juzi. Wametengeneza kule miundombinu, gari zinafika mpaka sasa hivi wamejenga sekondari mpaka wanataka iwe middle school, ina maana itaanza na 5 na 6. Lakini kwa sababu ya miundombinu iko salama. Lakini Uleling'ombe ni kata ya siku nyingi, sisi tumeachwa kama watoto yatima.
Serikali tunaiomba kupitia Mheshimiwa Rais hoja hizi izipokee ili shughuli, kwa sababu tunaamini karibu sehemu zote za nchi yetu zimepata mawasiliano ya barabara na maendeleo yapo. Kwa hiyo tunaishauri serikali sasa ipokee kilio cha wana Uleling'ombe na ikishughulikie.
Emmanuel Ngede ni mwenyekiti wa kijiji cha Uleling'ombe ambaye anaeleza hatua za awali zilizochukuliwa na uongozi wa serikali ya kijiji.
Ni kweli hiyo ni changamoto, imekuwa ni kero kwa wana Uleling'ombe. Maana yake mgonjwa atakapokuwa amezidiwa hapa ni changamoto mpaka afike sehemu husika ni tatizo. Kwa hiyo barabara inaonekana ndio tatizo cha Uleling'ombe, na tumejaribu kumuona mheshimiwa diwani ndio mwakilishi wetu kupitia mbunge, na akapokea kwamba hilo atalifuatilia. Kwa bahati nzuri mbunge kwenye ziara yake alikuja hapa anatembelea Uleling'ombe. Kilio chetu ni barabara, na wana Uleling'ombe wana kilio cha barabara, wana imani na barabara yetu tuitengeneze, lakini inatengenezwa kwa mikono ya wananchi, wanachimba kwa majembe. Sasa mbunge ametuahidi kwamba hii barabara ni kweli iliingizwa kwenye TARURA. Sasa wameangalia kwamba bajeti yake ni kubwa, kwa hiyo imebadilishwa kwenda kwenye TANROADS. Kwa hiyo moja kwa moja tukamwambia kwamba bado tunakuomba, kama ni kweli hii barabara imeingizwa kwenye TANROADS, basi tunachoomba ni kwamba uende kupigania ili barabara iweze kuchimbwa, wana Uleling'ombe wajikomboe, kwa sababu toka enzi hatujawahi vyombo vije vichimbe hapa, lakini tunaonaga tu ni wananchi tu kuchimba, wananchi, wananchi. Kwa hiyo muda wa kuchimba wananchi wamechoka. Kwa hiyo tunachoomba msaada upatikane, vyombo vije vichimbe barabara yetu hii.
Mke wangu, hatimaye ujenzi wa nyumba yetu umekamilika.
Beam Life ni bima ya maisha toka NIC Insurance, ndio msingi wa kufanya malengo yako ya kesho kuwa kweli. Beam Life, kesho inaanza leo. NIC, sisi ndio bima.
Lakini je, mamlaka husika zinafahamu?
Sisi kama TARURA tangu tumeanza kazi kwenye taasisi ya TARURA mwaka 2017 tumejitahidi kuandika maandiko mbalimbali kupeleka sehemu zinazohusika kwa ajili ya utengenezaji wa barabara hiyo, lakini kwa bahati mbaya hatujaipata fungu la kutengeneza hiyo barabara. Na barabara kwa mazingira ya Malolo kwenda Uleling'ombe kuna vijiji katikati, kuna Ibanda, kuna Mlunga na kuna Uleling'ombe yenyewe. Mazingira yake ni magumu, barabara ni nyembamba, hata wakati huo tunapita ilikuwa tunapita kwa shida, inahitaji kufanya blasting ili kuipanua, inahitaji kuvunja miamba. Kwa hiyo gharama yake ilikuwa ni zaidi ya bilioni 2 kwenye kuitengeneza hiyo barabara. Lakini kwa hela yetu ya maintenance ambayo kila mwaka tunapata 1.1 bilioni haiwezi kufanya kazi kwenye ile barabara. Kwa hiyo tukawa tunaomba kwenye mpango wa budget ile ya development ili tupate hela ya kutosha kutengeneza ile barabara, lakini bado hatujafanikiwa hadi leo.
Juhudi za TARURA tumejitahidi kuandika maandiko mbalimbali kwa ajili ya hiyo barabara. Kwa hata sisi wenyewe tukitaka kwenda kuwahudumia wananchi wetu, tunatoka Rwambuyuni tunafika Maroro, tunakwenda maeneo ya wenzetu wilaya ya Mpwapwa inaitwa Kinusi. Kule Kinusi tunakwenda Ibanda, tunakwenda Mlunga mpaka huko Uleling'ombe. Kwa hiyo mzunguko unakuwa ni mrefu, hata gharama za kuwahudumia wananchi inakuwa ni kubwa, kwa sababu gharama za fuel consumption na tairi wear zinakuwa kubwa ukienda mazingira yale ya kule. Hiyo barabara pia upo, kwa sababu kutoka Uleling'ombe hadi Kinusi kuna kilomita 38 na zenyewe ndio hivyo zina mazingira magumu. Kwa hiyo sisi kama TARURA tutajitahidi kuendelea kuandika maandiko, fandi ikipatikana kwa ajili ya kutengeneza hiyo barabara ya Kinusi, ila Kinusi ipo upande wa Mpwapwa, kutengeneza kuunga kati ya Kinusi kwenye mpaka wetu wa Kinusi kwenda Uleling'ombe ambapo ina kilomita 38. Kwa hiyo pia fandi ikipatikana hiyo tutahudumia wananchi wa kule kwa kuwatengenezea barabara. Kuna sehemu inaitwa Mto Sasimo, ni mkubwa na huwa unaleta shida wakati wa mvua na mafuriko, pale panahitaji kujenga daraja. Kwa hiyo tutaombea daraja la hapo Mto Sasimo na pia kutengeneza hiyo barabara kwa kuvunja miamba ili kupata upana ule unaotakiwa.
Kauli ambayo inaungwa mkono na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kilosa, Kisena Mabuba.
Kwa hiyo sisi kama halmashauri bado tunashirikiana na TARURA. TARURA wakitaka kutekeleza miradi yao wanakuja wanatuambia tuwape vipaumbele vyetu. Kwa hiyo moja ya vipaumbele kwa mwaka huu ambavyo tumewapelekea ni barabara zilizopo katika kata ya Uleling'ombe. Kwa hiyo tuna imani kwa bajeti ya mwaka huu, kwa kuiangalia vile kwa ahadi za TARURA kwamba wataingiza katika bajeti, na nina imani likienda kutekelezwa hili, moja ya sehemu ambayo sisi Kilosa tunajiona na inaweza ikawa ni eneo potential ni Uleling'ombe. Uleling'ombe wananchi kule wanalima sio chini ya mara mbili. Yaani wanalima kulingana na hali ya hewa ya kule, wana mabonde mazuri ya kilimo, kwa hiyo wanalima sio chini ya zaidi ya mara mbili. Kwa hiyo unakuta wengine wanalima mara tatu kulingana na zao, aina gani ya zao wanalolilima. Kwa hiyo eneo lile kama Uleling'ombe, sisi kama serikali tunalipa kipaumbele. Ndio maana hata katika mpango wetu wa bajeti na vipaumbele vyetu kama halmashauri tumelielekeza katika eneo lile, na tuna imani kupitia pia juhudi za Mheshimiwa mbunge anazozifanya za kuendelea kupambana kuhakikisha jimbo la Mikumi linapata fedha kwa ajili ya ujenzi wa barabara zake na miundombinu yake. Tunaenda mwaka huu, mwaka ujao wa fedha 24/25 tunaenda kuifikia Uleling'ombe kuhakikisha kwamba tunafanya.
Waswahili wanasema mvumilivu siku zote hula mbivu. Wananchi wa kata hii bado wanaamini ipo siku viongozi wao wataweza kutengeneza barabara za kata ya Uleling'ombe ili ziwe chachu ya maendeleo. Kwa taarifa zaidi za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani, fuatilia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Twitter na Facebook. TSN ni zaidi ya habari.